Karibu ndugu mtazamaji katika mfululizo wa masomo haya yanayohusiana na afya kutoka Erastobe Food Product. Ni siku nyingine tena Mungu ametupa uzima, sifa na utukufu zimrudie yeye aliye juu. Okay, siku ya leo bwana, nimekuandalia video maalum kwa ajili ya kushusha vitambi. Bado tunaendelea na vitambi. Mwaka 2024 ni mwaka wa kudondosha vitambi, kudondosha friji isiyokuwa na maana, kudondosha nyama zembe na kadhalika. Kwa hivyo siku ya leo tunakutana katika video hii nikikuletea vitu ambavyo ni adimu sana na ambavyo vitakuweka kuwa fiti zaidi na afya yako itakuwa vizuri. Sasa bwana, ninakuletea mchanganyiko wa vitu vitatu. Na mchanganyiko huu aidha unaweza ukaandaa kwa njia ya saladi au kachumbari, aidha unaweza ukaandaa kwa njia ya juice, aidha unaweza ukaandaa kwa njia ya smoothie. Sasa bwana, kitu cha kwanza ambacho nakuletea hapa ni spring onion. Spring onion hii bwana ni nzuri sana kwa kushusha vitambi. Pia mchanganyiko huu inaenda kusaidia kusafisha ini na kusaidia ini kuweza kufanya detoxification vizuri, yani kuchuja sumu. Hii unaweza kula vizuri, ukaweka kwenye kachumbari, unakula. Kwa hiyo hii ni tamu sana. Hii tunaita spring onion. Unakatakata vidogo vidogo, alafu unaweka kwenye chombo chako. Ukishaosha vizuri kabisa, vikiwa katika hali ya ubichi kama unavyoona. Unaona? Alafu kitu namba mbili, utachukua radish. Radish kama unavyoona au karoti nyeupe. Unaosha vizuri alafu unakatakata. Kwa hiyo unaweza ukachukua size hapa. Hizi zinapatikana sana. Unaweka vizuri, unachanganya na spring onion. Alafu unakuja unachukua broccoli kama inavyoonekana, unakatakata vizuri. Ukishaoshea maji ya moto yaliyowekwa chumvi, katakata vizuri, changanya huo mchanganyiko kwa pamoja. Baada ya kuchanganya huo mchanganyiko, inatakiwa uichemshe kidogo bila kuweka chumvi. Chemsha kama dakika 10 vizuri kabisa. Ukishachemsha, ipua, alafu weke kwenye blender. Baada ya kuweka kwenye blender, chukua mafuta ya zaituni au mafuta ya nazi kama inavyoonekana hapa. Unachukua vijiko vyako vikubwa vingapi? Viwili. Unachanganya mle ndani. Unaona? Yale yale maji ya moto uliochemshia ndio utasagia kwenye blender. Tunaenda kutengeneza smoothie nzuri kabisa kwa ajili ya kushusha kitambi. Aidha, unaweza ukavichemsha kidogo ukala hivyo hivyo bila kusaga, lakini njia ya kusaga ni nzuri zaidi. Unaona, labda kama uwezi. Baada ya kusaga vizuri, inatakiwa usage zaidi na zaidi, zaidi na zaidi ili iwe laini kabisa. Alafu unakunywa bila kuchuja. Unaona? Kwa hiyo pata glasi zako mbili asubuhi kabla ya kupata chochote, na jioni kabla ya kupata chochote, pata glasi zako hizo mbili. Itakusaidia sana kushusha kitambi na friji zisizokuwa na maana, nyama zembe na kadhalika. Lakini pia inaenda kusaidia kuimarisha ini lako kuweza kuchuja sumu vizuri na kuimarika zaidi. Nafikiri umejifunza kwa kupitia video hii kwamba utatumia broccoli, utatumia radish, utatumia spring onion, mchanganyiko huu kwa pamoja katika kuhakikisha kwamba kitambi kinaondoka na afya yako inakuwa vizuri kabisa. Okay, usisahau kusubscribe, kushare na kucomment ili watu wengine nao waweze kupata elimu hii. Nakushukuru sana kwa kuchukua muda wako na kufuatilia video hii. Asanteni sana.